Sina taaluma ya sheria, lakini sheria ni pana, ila migogoro ya ardhi iko mingi, unyanyasaji wa kijinsia upo kwa kiasi kikubwa, watu kukosa elimu ya kupata haki zao zingine za msingi mbalimbali ziko nyingi. Yaani kikubwa sheria ni pana. Kwa hiyo kuizungumza kwa nani sana, kuna watu wanaingia mikataba ambao hawaijui kwa kukosa elimu. Kuna watu wananyang'anywa, wanakosa mirathi kwa kukosa elimu. Mfano mimi niko mochwari, naona kabisa mtu anakuja anashughulikia msiba marehemu mama yake au baba yake, the rest baada hapo akishapoteza kibali cha mazishi, kwa hiyo maisha kila kitu amekosa, anaanza kupata usumbufu kuanzia kupata kibali cha mazishi, jinsi ya kupata haki yake kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka kuendelea. Na hiyo kutokana na anakosa elimu na hajui ataanzia wapi. Akishaambiwa umekosa kibali cha mazishi upati na iko, basi amefanyaje? Ameshakosa kabisa. Kwa hiyo na vile vile na hali ya ungumu ya umaskini, hali ya kipato kiko chini. Kwa hiyo mna ingia inawezekana bana, nenda kashughulikie ili upate hiki, nenda sehemu fulani na sehemu fulani, gharama. Ila ujio kwa hao wataalamu wa msaada wa kisheria, na maanisha tayari itakuwa imeshatoa nini, tatizo litakuwa limeshaisha.
Mimi na tuna mgogoro wa eneo ambalo wamezikiwa wazee wetu kuanzia babu, baba zetu. Kuna mwekezaji ambaye yeye ndo anatusumbua sana. Kwa hiyo hii fursa kwa upande wetu itatusaidia sana.
Hii kampeni inalenga kuongeza uelewa wa sheria, upatikanaji wa haki, mifumo ya utoaji haki, masuala ya kisheria na haki za kibinadamu. Kampeni hii imebeba maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutoa huduma na kuwafikia wananchi wanyonge wakiwemo wanawake na watoto. Hivyo, jina la kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ni kampeni inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini. Hivyo kampeni hii itachangia kuimarisha amani na utulivu, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuleta utengemano wa kitaifa. Lengo kuu la kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini.
Tumekutana na wataalamu kutoka halmashauri zote 9 wakijumuisha kada mbalimbali na wataalamu wa aina mbalimbali ambao watashiriki katika kutekeleza kampeni hii kwa siku 9 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 22 ya mwezi Desemba. Lengo kubwa ni kwamba kwanza wataalamu hawa na wao waelewe malengo ya kampeni, namna ambavyo tunaenda kutekeleza, lakini tutajadili pia masuala mbalimbali ya kushughulikia kule watakapokuwa wanakutana na wananchi, ikiwemo masuala ya kuzingatia, masuala ya maadili, utunzaji wa siri za wateja, lakini kujenga uaminifu kwa wananchi ambao tunaenda kuwasaidia.
Msaada wa huduma za kisheria kimsingi unasaidia sana. Hata niliposikia tu nimeona kwamba ni jambo ambalo litaenda kusaidia sana kwenye halmashauri yangu, kwa sababu kuna masuala ya migogoro ya ardhi ambayo kimsingi imekithiri na ambayo kimsingi watu mara nyingi hawapati solution, lakini kwa hili ambalo limekuja katika hizi siku ambazo tumepewa, naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuya.